Kaka Popo. Ah. Tulikuwa ndani. Tumefikaje huku? Ah, jamani, nyumba imetuletea mauzauza hii.
Kaka Jaka hayupo.
Ifuriko, Ifuriko, Ifuriko.
Mimi sina shida na nyinyi, ila shida ni nyinyi wenyewe kupigania mali za wazazi wenu.
Msitu huu ni una laana kubwa sana, lakini ninyi hamwezi tambua kwa kuwa mmejileta nyinyi wenyewe.
Hamwezi mkatoka humu ndani. Tamaa zenu za kugawana mali za wazazi wenu ndizo zimewafanya mpaka mkapata majanga makubwa kama haya.
Nyie ni chakula changu, halali yangu.
Poteeni!
Kwa nini mnapigia kelele mali za wazazi wenu? Kama hamtazingatia kauli ya mzee Huseni, basi mtateketea wote.
Loni, twende bana, jikaze.
Kaka,
Eliza. Nini tena?
nimechoka.
Umechoka kitu gani mdogo wangu? Unaangalia mazingira kama haya afu unasema umechoka Eliza. Unataka mimi nifanye nini? Hivi mdogo wangu wewe uangalie mazingira haya, tulikuwa ndani tumejikuta tupo huko. Wewe unaona ni salama kweli? Hem, jikaze tuone mdogo wangu.
Kaka, siwezi, miguu inauma.
Hata mimi kakako unavyoniona nimechoka Eliza. Unihurumie hata huu mwili mimi. Mimi mwenyewe nimechoka Eliza. Lakini inabidi tutoke humu, haya mazingira sio rafiki Eliza.
Hamna kaka.
Eliza, jikaze tuondoke. Wewe unadeka tuko porini, sisi tunaondoka.
Nani amewatuma mje kwenye huu msitu? Msitu huu ni una laana kubwa sana, lakini ninyi hamwezi tambua kwa kuwa mmejileta nyinyi wenyewe.
Lazima mfe. Hamwezi mkatoka humu ndani. Tamaa zenu za kugawana mali za wazazi wenu ndizo zimewafanya mpaka mkapata majanga makubwa kama haya.
Nyie ni chakula changu, halali yangu.
Poteani! Ni nani aliyewatuma kuja huku? Na huu msitu mnaojua mpaka mnakuja humu.
Nyie vijana, nani amewatuma mje kwenye huu msitu?
Lazima mfe. Hamwezi mkatoka humu ndani. Tamaa zenu za kugawana mali za wazazi wenu ndizo zimewafanya mpaka mkapata majanga makubwa kama haya.
Msitu huu ni una laana kubwa sana, lakini ninyi hamwezi tambua kwa kuwa mmejileta nyinyi wenyewe.
Poteani!
Nyie ni chakula changu, halali yangu.
Eliza!
Kaka, ngoja nisaidie, naumia kaka.
Eliza! Eliza! Eliza!
Ifuriko, Ifuriko, Ifuriko. Maisha yamebadilika. Tulikuwa familia moja, tukicheka kwa amani, lakini kifo kilipokuja, kila kitu kikavunjika ghafla. Mama, baba, metuacha na maswali, nyumba ikageuka vita, hakuna tena upendo wa kweli. Maana